Haleluya. Jipigeni makofi. Sasa kama hii wengi wataona, si ni kweli? Kusoma kitabu cha Isaya 66. Tasoma kuanzia penyewe. Isaya 66.
Nimejaribu
On my own, lakini siwezi na kutegemea, usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitatukuza. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Nitawale sasa
hata milele Bwana, overpower all of me, the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen.
Yebo, yebo.
Yebo, yebo, Yesu, yebo, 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 ngina wena.
Yesu, Yesu, Yebo, yebo, Yesu, Yesu,
Yebo, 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 ngina wena. Hawa wanatazama gari, wengine wanatazama farasi, bali sisi tunalitaja hilo jina la Bwana. Hawa wanatazama gari, wengine wanatazama, sisi tunalitaja hilo jina la Bwana.
Nitawale
Sasa hata milele Bwana, overpower all of me, the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen.
Yebo, yebo.
Yebo, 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 mimi na wena.
Yesu, Yesu,
Yebo, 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 mimi na wena.
Yesu, Bwana apewe sifa.
Amen.
Jipigeni makofi. Imeanza. Bali utasoma kuanzia penyewe hadi penye Roho Mungu atanifikisha. Maandiko yanasema hivi. Bwana asema hivi, mbinguni ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno la langu. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Na wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia. Lisikieni neno la Bwana ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake. Ndugu Bwana tupatie kuiona furaha yenu, lakini watatahayarika. Sauti ya fujo itokayo mjini, sauti itokayo hekaluni, sauti ya Bwana awalipaye adui zake adhabu. Kabla hawajaona utungu alizaa, kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa mtoto wake. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Na Bwana abariki andiko. Haleluya. Kwa hivyo haya ni maandiko Roho wa Mungu ananena ndani ya Isaya juu yangu na wewe siku ya leo, asubuhi ya leo. Na maandiko yanasema wazi ya kwamba huyu ni Mungu ambaye amekuumba mimi na wewe, akatoka hii dunia ya mapito, akatoka hii dunia ili umtafute na umtukuze. Na anasema yeye ameketi katika kiti chake cha enzi, na miguu yake iko hapa duniani, na mimi na wewe tuko chini ya nyayo za, tuko pamoja, tuko chini ya nyayo zake. Kwa hivyo anasema ni nani ambaye atamjengea nyumba ambaye ataweka maskani yake? Anatafuta mtu mmoja kati yangu na kati yetu atakayejenga nyumba, nyumba ambayo haina mafarakano, nyumba ambayo ni safi, nyumba ambayo yani akiweka taa inawaka. Bwana apewe sifa. Inamulika kila kona, kona zote. Ili aweke naye kiti yake na aketi mahali pale. Anauliza, nani atamjengea nyumba? Hii ni swali inakuja juu yangu na wewe. Roho Mungu anauliza, Isaya anauliza. Kwa hivyo anasema ni nyumba ambayo moyo ambao umebondeka. Bwana apewe sifa. Si nyumba tu majengo, bali hiyo nyumba ni roho yangu na yako siku ya leo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni moyo ambao umebondeka, moyo ambao unanyenyekea. Akisikia neno la Mungu anatetemeka. Anatetemeka. Akisikia neno la Mungu anatetemeka, si ndio? Anasema neno la Mungu limesema, hakuna wa kutoa, hakuna wa kuongeza. Vile Mithali inatuambia 30 verse 5. Neno la Mungu limehakikishwa na liko sahihi, si ndio? Si kweli? Kwa hivyo anauliza, anataka nyumba ambayo mwenye atajenga nyumba, na hiyo nyumba inafaa itoke ndani yetu. Na tunataka, mimi nasema hivi, mbona tusikue wote tujengwe katika hiyo nyumba, ijengekwe, yaani tujenge sisi wote na aweke maskani ndani yetu sisi wote, tukiwa na nia moja, sauti moja, roho moja. Lakini kama hakuna nia moja na sauti moja, roho moja, hakuna. Amen. Kwa hivyo ni moyo ambao unabondeka. Unaona mwingine kama wewe, si ndio? Unabeba mwingine kama wewe. Usione huyu hafai, huyo simusi, huyu asimpendi. Anasema hiyo ndio nyumba ambayo anaona ni nyumba ambayo imejaa mafarakano. Nyumba imejaa nini? Mafarakano, imejaa vurugu. Nyumba ambayo haikaliki. Hakuna amani. Mafarakano yameshinda amani. Shetani ashinde. Kwa hivyo ni nyumba ambayo ni moyo ambao unabondeka. Mimi na wewe tukibondeka, tunyenyekee mbele za Bwana. Tunyenyekee, tukisikie neno la Mungu, tusikie neno la Mungu. Likitamkwa mahali, unasema neno la Mungu limesema na hakuna kutoa na kuongeza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu anasema yule ambaye moyo wake hawezi bondeka, yule ambaye anaweza chinja mnyama anayemwaga damu. Shetani ashinde. Yaani yeye kuchinja mnyama si kitu kwake, lakini maana akiweza chinja mnyama, si mtu Na wewe. Kwa hivyo tutoe mafaragano ili tunapoomba siku ya leo asikie maombi.
Maombi.
Tutoe mafaragano, tutoe chuki ndani ya moyo, tuweke moyo ambao umebondeka, moyo ambao umenyenyekea, ndiposa naye ataweka maskani ndani ya nyumba zetu, ndani ya roho zetu, na ataweka na ataweka kiti yake mahali hapo. Amen.
Amen.
Hakuna jambo ambalo litakufikia kama yeye wewe uko ndani yake nao uko ndani yako. Ndiposa anasema wale ambao hawataki kubondeka, wale ambao wanasema sisi ni tosha, sisi tumefika na bado safari bado. Anasema kwamba atawatia hofu ndani ya roho zao. Anawatia nini? Atawatia hofu, uoga ndani ya roho zao. Lakini wewe ambao utakuwa unamtafuta Mungu na unanyenyekea, anasema ataweka maskani ya nyumba yako, ataketi, atatembea na wewe popote unapotembea, ako na wewe popote unapoketi, ako na wewe, ako na wewe. Jambo chochote kitokea ambayo la kuhuzunisha na kilio, anaweka mkono, anaweka ukuta ya kwamba hakuna jambo litakugusa. Amen.
Amen.
Na atarudisha mali inato, kwa sababu unatembea katika uwepo wake, kwa sababu unachukua wengine kama wewe, kwa sababu unakuwa na amani ndani ya moyo wako. Kila kutumikia, mwacha kupishana na yeye, uangalie, ambia Mungu jambo, wewe ndio unaweza. Amen.
Amen.
Lakini ukianza wewe umenifanya hivi, mbona yani unatoka unakuja na faraka furugu. Hapo huwezi kaa na amani, na ndio vita zinakufuata. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Lakini ni heri umtumainie kwa amani, si ndio? Anasema nenda na kwa amani na usitie roho mtakatifu, usimtie roho kisirani. Maana unapoenda na kisirani ndio roho anakuwa na unamtia kisirani. Kama alikuwa asawazishe njia yako, anaacha, anatoka kwa hiyo laini anakuacha. Anasema sasa kama unaweza, haya jifanyie. Na ukisikia Mungu akikuweka kando akikutapika, jua kwa njia mbaya. Hapo ndio unakuja ukisheni machozi. Oh, na tena tuanze tena maombi fresh. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Bala usonge hiki kiki wanaomba itoke, usonge step hizi zote zitoke, tena unarudi nyuma tena, unarudi tena zero. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Tukukaza mwendo. Tukaza mwendo. Tukaze nini?
Mwendo.
Tukaze mwendo wa pendo. Tuwe na moyo wa kunyenyekea. Ndiposa huyu Mungu akae aweke maskani ndani yangu na yako siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Shukuru Mungu maana umefika mahali hapa umeomba. Kuna mwingine anasema hii baridi ni kali. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Hii mvua bana baridi. Wakati kulikuwa na jua alikuwa analia chote nika.
Bali.
Sasa hii Mungu amesema acha anyunyushe mvua kwenye vumbi angalau mchanga imeze maji, eh? Wenye wanapanda mimea ziamuke, chakula ikue kwa wingi, ukame usikue. Tena anasema hai baridi yote Mungu mbona zimetuacha. Na Mungu hajatuacha. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Hii mvua ina baraka kwa wanaotafuta. Hii mvua ni kilio kwa wale wanakataa Mungu, si ndio? Wale wanakataa Mungu dawa zao zimenyeshewa dawa kwa mvua, si ndio? Ikipata maji inaisha nguvu.
Nguvu.
Na ikienda inaenda as far as ukute hata hiyo dawa imemgeuka, amekuwa waziri.
Waziri.
Anaanza kushika nywele akitoa. Kama alikuwa ameweka wigi ile ya kuvaa, ile wigi ambayo wanawekelea kwa kichwa nadhani imeshuka, kumbe imewekelewa. Sasa unaona anafanya anajikuna. Anajikuna akifanya. Sasa watu wanasema, "Huyu naye ni nini sasa?" Huyu watu wanasimama wanatazama. Si ni kweli? Wanashangaa nini inaendelea? Huyu mtu alikuwa mzuri na mama milele ni nini? Sasa wenye kutazama nao wako wenye kutazama tu tuko, si ndio? Anaanza kutamka. Yeye nilikuwa nimefanya mtoto ashikwe hivi. Si ndio? Mtoto ashikwe nilitaka tu asisome. Nilikuwa nataka tu akae tu hospitali kila siku. Nilikuwa nataka tu ahangaike kila siku kupanga laini kwa daktari. Unaona ule mtoto alikufa ni mimi ndio nilifunga. Hata niko na list. Unajua wako sisi nao sisi tuktuk. Kwa sababu mvua imenyesha dawa ya shetani ashindi.
Dawa yake. Ashindwe.
Kwa sababu Yeremia ananiambia 17 anasema amelaaniwa yule bwana
Mtumainie mwanadamu.
anamtegemea mwanadamu kuwa kinga ya maisha yake, si ndio? Ukisoma hapo Mwanzo hadi 7 hapo anaongea kuhusu yule mgango ambaye hataki Mungu. Na ukitoka 7 kwenda mbele anasema amebarikiwa, si ndio? Amebarikiwa. Na Isaya anasema the same thing. Ya kwamba wale ambao wanafanya wanamwaga damu, wanachinja kondoo, wana kondoo wakisema wanafanya matambiko, wanahesabika kwa wale ambao wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu, si ndio?
Miungu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hao watu, maandiko yanatuambia kwamba hao ambao wamemtaki Mungu wanakaa katika nchi ambayo ni kavu, yaani hakuna mvua yenye mvua inyeshe hapo kumekauka na hata hakuna mtu anatembea hiyo mtaa. Shetani ashinde. Kuna ngapi kufanya hivi ni rare.
Ashindwe.
Lakini wao ambao ukisikia habari shikwepo uko salama, shukuru Mungu. Haleluya. Unajua huyu anasemanga mimi nitosha.
Amen.
Mwenye kunichezea anamweka chini. Hakuna mtu ananichezea hii mtaa. Hakuna mtu Itoshe. Wenye taka dawa ya biashara wakuje kwangu wapewe dawa ya biashara. Na ilhali dawa ni yaani watu wamepotoshwa, ulimwengu umepotea wapendwa.
Yes.
Dunia imeanguka. Simama imara. Simama imara ndani yake. Kuwa na moyo wa kubondeka wapendwa. Safari bado. Utaenda matanga ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwenye atasema ameenda matanga ya shetani atakuja kuniambia mimi nitasema kweli amesema. Na hakuna. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Shetani ako mbioni mwake kutafuta wale ambao hawajielewi, wale ambao hawatafuti Mungu, anawaiba na anawapoteza na anaangamiza, si ndio?
Yes.
Lakini yule kusimama imara, anajaribu kuinua hivi, anaona moto umeshuka, maana Mungu yuko upande wangu, si ndio? Mungu akiwa upande wangu, nani atakustua? Hakutakuwa na hofu, si ndio? Kwa hivyo tutakuwa na hofu kama tutasimama, tutakuwa ndani yake na akuwe ndani yetu, atatembea nasi, tunapoketi ako na sisi. Tunapotembea tunaangalia, tunaona hii gari sitaki kuingia, tunaona roho anakuambia hii gari siingii, siingii, si ni kweli? Hii gari ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani huwa anasema kwa stage, gari inakuja ni ile ina watu wengi, itaingia na nikae vizuri, na inakuwa. Bwana apewe sifa. Jaribu huyu Mungu na uone kama hata kujibu. Jaribu tu. Sema leo na nduanga niko naweza sema jambo liko. Jaribie wewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Na jaribie wewe mwenyewe. Ujue kama uko na nzuri ama uko na kama unaona uko na mbaya, rudi kwa magoti, ambia Mungu, kuna mahali nimekosa, naomba msamaha. Na atakusamea. Amen.
Amen.
Anasema yeye ni mwingi wa huruma na anafadhili. Anafadhili na ni wa rehema. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tusiwe na roho mzito ili Mungu akakae mbali. Ili Mungu tunapoomba akae mbali na sisi. Aseme unanipigia kelele wewe. Unanipigia kelele na nakupea kisogo. Anasema toka hapa usikutake, akutapike. Tafuta ujinyenyekeshe ili naye akuwe karibu nao, ili akuwe karibu na mimi, nami akuwe karibu na wewe na mimi siku ya leo. Amen. Maana tumeangukia siku ya leo, turudi kwa magoti, tuambie Mungu atusamehe ili baraka zetu zikuje zile ambazo tumelia, tunalia tangu Januari zipunguke. Sisi tunahitaji baraka, tunahitaji amani. Lakini mtu mmoja anaweza vuruga, akidhani atafunga lakini hana uwezo. Tunakataa hiyo roho ya kufunga baraka. Amen.
Amen.
Tunakataa hiyo roho ya kufunga nini?
Baraka.
Baraka tupate. Tulitabiriwa ya kwamba huu mwaka ni wa amani, na mwaka wenye ushindi, mwaka wenye furaha, mwaka wenye fanaka, si ndio?
Amen.
Eh? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Wapendwa, dunia inawayawa. Mwimbaji akaniimbia kutoka Tanzania kushindana. Dunia imefika ukingoni, dunia imefika ukingoni, tueleze habari, habari za mwisho Bwana, mtaona, mtaona milima ikitetemeka, Mwokozi, Mwokozi atashuka kama simba wa Yuda. Wengine watasema uturumie Bwana, wengine watasema uturumie Bwana Mungu. Kwa hivyo dunia inaenda kuanguka. Sasa inatetemeka, wale wenye dhambi wanasema Mungu tuhurumie. Walipewa nafasi ya kutafuta Mungu, si ndio? Walikuwa na wakati mwingi, lakini wakati wao walitumia shughuli zao. Walitumia shughuli zao za hapa na pale. Walichukua na yani walijiwekea mambo ambayo hayastahili machoni pa Mungu, chukizo. Lakini sasa pale inalia ndio anasema, "Oi Mungu, utuhurumie, utuhurumie." Na anasema nilikuachia nafasi huku nitafuta. Saa ime wakati ume. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati huu dada yangu, ndugu yangu, tafuta Mungu kwa bidii, jinyenyekeshe na ujue ukitafuta Mungu kwa roho na kweli, vita zipo, lakini usiogope, maana anasema ako na wewe, ako nawe. Revelation, ako na wewe, usiogope. Ukiogopa utahesabika kwa ule mwenye anaabudu sana. That is Revelation chapter 21. Inanitianga moyo verse 8. Bali wao wale ambao ni waoga, wasioamini, ambao hawataki, yaani wale ambao wanatumia uongo waoni kama itakuwa, na yule ambao anafanya usanamu, wote kwa nyumba moja. Lakini njiani ya jehanamu ambao moto unakaa kiberiti. Bwana besi.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa umepita mlango, umeingia mahali hapo, shukuru Mungu. Msifu Mungu kwa moyo wako wote. Mtafute kwa moyo wako.
Naketi chini nauliza Mungu, hakika ukirudi, naomba urudi nikiwa katika njia zako, nisije nimepotea, nisije nikakuwa nimepotea niende jehanamu. Na hii muda yote nakutafuta, siku moja isikuwe ni kilio. Shetani ashinde, unitie nguvu.
Ashindwe.
Ndiposa naambia Mungu nitie nguvu. Hii safari nisijamaliza, nikimaliza safari niwe salama.
Salama.
Hii safari nikaze mwendo ili nimalize salama, ili nimalize salama.
Salama.
Ndiposa akirudi akupate ukiwa katika njia zake, akupate ukiwa tayari kwa wale ambao amenyakua, akinyakua walio wake. Haleluya!
Amen.
Ulimwengu umejawa vita, wa madharau wako, wa kutafuta wako, nao hawachoki, hawachoki. Nashangaanga sana mimi mahali nakaa, tunaomba hivi naye anasema, na unajua unajifanya unajua kuomba, mpaka nakuuliza na wewe hujatoka uende kanisa. Nasema asante, kumbe unajua unaenda kanisa. Na ukirudi unakuta mlango imejaa sasa sufuria vizuri, imewekwa vyombo sasa vizuri. Sasa ukifungua mlango inagonga kitu tena uitane, nani ako hapa nifungue? Sasa ilikuwa kiti, sasa ni zaidi vyombo, ilikuwa ni kiti na mitungi, sasa ni vyombo zote na omena yote na mboga imewekwa hapo. Ndio ujue shetani anatafuta. Ningekuwa sina moyo, singekuwa nimepigana naye. Ni roho tu, ni neema tu. Unasema tu Mungu muangalie wewe mwenyewe, shughulika naye, maana mimi vita si vya vita ni vyako vya roho. Maana anasema ulipo wewe hakuna ambaye ataweza, si ndio? Akisema yes hakuna kusema no, si ndio kweli? Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tuwe watu ambao wanabondeka moyo, tuwe tukisikia neno la Mungu tunatetemeka, wala ambao wanatetemeka wakisikia neno la Mungu, jinsi vile Isaya anasema, tuwe wale ambao wanabondeka, tuwe ambao tunatii, tukisikia sauti ya Mungu tunanyenyekea. Tunaambia kama tumekosa turudi kwa Mungu, tunaambia Mungu, hakika sisi ni wanadamu, mimi ni mwanadamu, chombo kidhaifu kisichokuwa na nguvu, kinachowaza kinyume na neno lako la Roho wako, kinapotafakari yasiyokupendeza, ni mimi ni mwanadamu, naomba Mungu unisamehe, unirejeshe katika wema wako, nirejeshe katika uwepo wako, ili Roho na Mtakatifu asije kania, maana akikuacha wewe ni kuishi pasipo kuongozwa na Roho ni kwa shimo umetumbukia. Shetani ashinde.
Shindwe.
Mimi naangalia nikiona nikitaka kuanguka, naambia Mungu usiniache nikaanguka, nishikilie tu Mungu, nisije nikateza nikaanguka. Nasikia kama yani na shetani anataka kupita mbele, naambia Mungu usiruhusu shetani apite mbele yangu, maana nitaibwa na nitapotea, na nikipotea ni hivyo, sitakuona tena. Shetani ashinde.
Shindwe.
Shetani kako mawindoni, kako katika mbio zake na kazi yake, kanafanya kazi yake, na hutamuona kwa macho, ako ndani ya wanadamu. Mungu anaingia ndani ya wanadamu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ukakwambia ukiomba Mungu hawezi kukuacha. Ukinyenyekea na ukaomba na ujifungue ndani ya moyo, usibebe vitu, wachilia chini mzigo, wachilia Mungu mwenyewe ashughulike. Mungu atakutetea njia zako. Amen. Mimi ninapotoka hapo jana nikasema Mungu unanijua, nikasikia naitwa, "Hey, Mama Alvin, mama vijana niache." Bado imesimama. Angalia nani? Ni dada mwenye aliniokoa wakati nilikuwa nimefukuzwa, nikalala kwake. Bwana pesi.
Amen.
Nikalala kwake nikija hapa naombewa na ikatimia na ikainuka kabisa. Bwana pesi.
Amen.
Ndio nimwambia hakuna kuingia kwa nyumba mpaka umeambiwa na mwenye amekuoa. Mama ndio kusema. Mama ndio kusema.
Amen.
Wewe nenda enda. Nenda kwa hiyo kabila yako, kwa hiyo kitambaa yako. Mimi nikasema ni sawa. Haina shida. Sikustuka. Siku ikapigwa na huyo dada akaniambia, "Mama Alvin, nakuona na nimeota saa hii mchana nikiwa unajua anafanyaga online usiku. Sasa mchana amela. Nimelala saa hii naletewa wewe uko kwa kona unalia. Una shida?" Nikasema niko mzima nashukuru, lakini ni kama Mungu amekuonyesha. Hapa niko kivita lakini Mungu niko kwa maombi. Akaniambia wewe kama ikifika saa fulani saa moja kama itafungulia na kutumia fedha ukuje kwa. Haleluya.
Amen.
Hapa kwa ndege. Hapa tena kuja. Tukakaa kwake nikicha hapa maombi. Kwanza akaniambia unakujiwa. Na si nilikujiwa na gari. Nilikujiwa na gari nikarudishwa kwa nyumba kwa sababu Mungu naomba hapa ni Mungu wa roho na ukweli.
Kweli.
Kweli. Na sasa hizi niko kwa hofu. Si ni neema ya Mungu.
Amen.
Si mwanadamu, ni Mungu kupitia kwa wachungaji. Haleluya. Sasa jana nikasikia wewe mama Alvi.
Amen.
Na niko kwa harakati ya kukimbia naenda. Gari imesimama leo napepwa nini? Lakini sasa inatoka huko inaenda hivi. Mimi naenda hivi. Kwa nikaona hiyo dada akaniambia jioni mnisalimie, akasalimia watoto. Bwana apesi. Na akasema si mwingie kwa gari, nini niwapikie chai ndio mrudi Utawala. Akasema asante siku nyingine, lakini ukitu sisi tunaenda kupikia yetu mbele.
Mimi kuna pesa unataka sema nisaidie kile unawe.
Unaweza.
Mtu sema nataka 100 na atoe kwa wale maelfu, atoe ndani 100. Unasema nimejua ningetia 1000. But it will be too late. Maana ukisema tu once ya kwamba nataka 100 na roho akaingia ndani yake ni 100 nataka na akatoa wa maelfu na akatoa 100.
Anataka.
Utasema tena nipatie 1000?
Hapana.
Si utakuwa umetupa mbao. Sasa mimi nilipata vile ya kosa lingine na siku nyingine hapo. Sasa wacha kutisha kiwango. Mwambie kile unaweza, kile ambao unaweza support. Naye anatoa akasema mtoto akimbia kwa nyumba wa hesabu 6,000 peke yake na ulete nipe mama Alvin 1,000. 1,000 aende anunue maziwa kunywa, ananiombeanga.
Moja.
Lakini kanisani ananiombeanga. Mama yangu ni mgonjwa na ananiombeanga tena kanisani nakumbukanga na naonanga tu kwa ndoto yeye ndiye ananiombea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana tukiomba Mungu kumbuka wagonjwa, si maombi inafika huko. Na kama amekupea kitu utoe sadaka, si maombi yake iko hapo. Eh? Ama unapewa unakula yote. Ukipewa usikule yote. Leta hapo ingine. Amen.
Amen.
Maana akikosa akiomba, maombi itatokea kwangu na iende kwa yule ambaye amekusaidia na ako huko. Na kila saa atasema, "Alo, kuja, kujia mzigo wako." Mimi naitwanga, kujia mzigo wako duka. Anachukua unga anaweka, sukari anaweka, juisi anaweka, na sijajua naenda hiyo. Mimi najua naenda mpanguze nipewe kazi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya kusimama na Mungu na ukweli na usibebe mtu kwa roho. Mwachilia Mungu mwenyewe atawa.
Tawale.
Haleluya.
Amen.
Tusikuwe na chuki.
Chuki.
Tuache chuki. Siku ya leo tuache uchuki na wivu na tuache roho ya kudharauliana. Kuona huyu ndio anafaa, huyu hafai.
Kudharauliana.
Na kutafutana, si ndio? Kutafutana tu.
Tuache.
Tukianza kutafutana, zitakuwa zinakutafuta zenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama dada mwingine jana naye akaniambia, sasa Melissa, tunapo habari ya vijana wamekuwa wakubwa, sema yeye. Sasa mimi nataka uniambie mmoja, nipe mmoja nitakulipia school fees. Nikanyamaza. Akaangalia akasema, nasikia wewe unaniambia nisibague. Amen. Nasikia wewe unaniambia nifanye nini?
Usibague.
Na tuliambiwa na apostle tuache kuwa na roho ya kubagua.
Bagua.
Tukue tulea watoto equal.
Equal.
Usiseme huyu si mzuri, huyu ni mbaya. Chukua mtoto equal. Kama makosa iko, angalia mwenye amekosa. Sio kichape na utafuatilia fuatilia kwanza nani amekosa ndio ujue unachapa kweli ama uongo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana hata ukifanya hivyo utasikia baadaye roho inakwambia kuna mahali nimekosa. Unajua roho nao anajua kusawazisha makosa, si ndio? Roho anajua kusawazisha makosa.
Makosa.
Sasa wapendwa, tunaambiwa tutafuta Mungu na usimame na kwa roho na kweli wa Mungu mwenyewe atakuwa anatumanana. Natumana. Hata yule ambaye alikuwa anasema wewe ni mbaya na atatafuta pia akuwe karibu na wewe na ujue anakuja karibu na wewe, chunguza amekuja na nia gani. Shetani ashinde. Anaweza kuwa anakuja kwako hivi akifanya mzuri na kumbe kuna kile target.
Shindwe.
Kuna kile target kwa.
Kwa.
So wewe kuwa macho. Acha akuje lakini wewe kuwa macho. Itisha Roho Mtakatifu akuongoze, achunguze mwenyewe aone huyu alikuwa ananipiga, huyu alikuwa anataka kufanyia hivi. Sasa leo mbona amerudi? Na anarudi na njia nzuri ama anarudi kuniangusha? Shetani ashinde.
Shindwe.